Shalom shalom, siri ya jina lako na Frère Achille. Eske unajua kama Miriam, Mariam ni jina moya na Maria ama Marie gisi wanasema kama français? Na eske unajua kama ile jina ni kusema upendo, ni kusema mpendwa? Siri ya jina lako na Frère Achille. Mimi ni Frère Achille Kambale Taungula, ukitaka unaniita kwa kifupi AKT. Mimi nakuletea hii kipindi kukuexpliquer maana ya jina Maria. Maria tunajua gisi ko jina yenye iko populaire mu vie chrétienne ama mu religion chrétienne. Alors, ya kwanza tutasema juu ya etimolojia, ni kusema ile jina inatoka wapi. Kwa pili tutasema mu maisha ya Mkristu Maria ni nani na maana yake ni nini, na kumwisho tutakuletea numerolojia, ni kusema connexion ya jina Maria na chiffre 6. Chiffre ya jina Maria ni 6. Tutakupatia maana kama ni kusema nini. Tufate mpaka kumwisho. Kama hauko abonné ku chaîne yetu, ujiabonner. Kama hauko abonné déjà, utuachie like. Kama uko na suggestion, uko na maopinion fulani fulani, utuachie commentaire hapa chini, hapa chini andika venye unawaza vile we, na kumwisho upartage hii video. Maria inatoka mjina ya Kiebrania, niseme de l'hebreu, inasema mpendwa ama upendo. Ile ni maana ya jina Maria, lakini ku masource mbalimbali yenye tuliconsulte kuko kwenye wanasema vile uzuni, ni kusema vile uzuni kwa traduction za ingine maversion yenye tuliconsulte. Alors mu maisha ya Mkristo tunajua gishi kwa Eklezia Katolike sema le 8 banasherekea siku yake ya kuzaliwa. Hapa tuko kule 8 septembre na mule 12 banasherekea siku kuu ya jina Maria. Ukitaka kusoma vya mingi unaenda kuluka kipindi kia kwanza mstari wa 26 mpaka 27 utapata vya mingi kule. Majina zingine za même origine ama masynonyme tuko na sawa Miriam, Mariam, Malika, Marie mu français, kunakuwa Mary, Mary mu anglais, wana wengine wana unapasha itiwa vile Muriel, Mireille, Mimi, Marilyn, Marisol, Marlene, Maria na Maria vile mkisawa Kinande. Niveau ya tatu tunakuletea chiffre yenye iko connecté na jina yake mu numerologie, bana connecté jina Maria na chiffre 6. Alors ile sita katika Biblia tunajua kisi ma chiffre zinakuwa na maana. Alors 6 mu Biblia tunajua ke ni kusema imperfection mu français. Ni kusema imperfection iko kitu ya mkiswahili tutafafanua sawa kutokukamilika. Ye Maria gisi tunajua mama wa Yesu alikamilikaka kupitia ujio wa Yesu ndani mwake. Ni kusema sawa mtu alikuwa kana haiko mtu na haiko kamili. Gishi kila mtu kama hauna Mungu ndani yako hauko mtu kamili. Nisema tunakuwa kwa parfait wakati tunapata Mungu ndani yetu. Maria alikamilikaka kupitia Yesu. Banasema ba Maria connexion ya ile chiffre 6, ba Maria banasema akishapenda anafuta kapenda sana. Ha? Kama hapendi na hapendi. Ba Maria shakuwa kwa mfano na chakula yenyewe nampendezaka, anapendaka akule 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 bila limite. Kama anakuwa kwa mfano na mtu mwenyewe anamchukizaka mwenyewe, donc yeye anachukia mara moja bila limite. Ile iko point négatif yenye iko kubabo. Kuna banakuwa vile batu wenye banakuwa habakwaka stable, anakuwa instable, no? Kila kitu anataka akuwa saa agité, il faut aende kule, akue kule, basi. Anakuwa na anxiété, banakuwa na batu wenye banakuwa na anxiété sana, nisema wasiwasi, huku, huku, donc hana stabilité kisi tumesema. Banakuwa vile badépendant sana, eh? Banakuwa badépendant sana, ni kusema yeye anakuwa na tumaini tu kwa mtu mwingine ama kwa kitu kingine, donc yeye indépendance hakwake naye. Vile banakuwa habakwake na confiance, habakwake na confiance, ikuwe confiance kwake yeye peke na confiance kwa mtu mwingine. Lakini kitu ya maana ya mzuri mubyote, ya mzuri mubyote iko kusema ba Maria banakuwa ba responsable, anajuaka kazi ya kufanya yake ni nini na ataifikisha kumwisho. Tunaona gishi Maria mtakatifu mama wa Yesu alikuwa ka responsable mpaka kumwisho. Angekuwa kasawa hesika mwa hivi kule, kumbe saa zingine Alitoshaka ile mimba, mais yeye alikamataka responsabilité mpaka kumwisho, ati mapenzi yako yafanyike, vitendewe gishi wewe ulivyosema. Ya pili, banajuaka kuprotéger, ni kusema banajuaka kutunza sana, banajuaka vile kupana maadibisho mazuri, na banajuaka kuishi na wengine, banaiwezaka sana, banajuaka kusaidia vile sana. Alors kama hii video unakupendeza, utuachie like, ujiabonner, kisha ucommente wewe unawaza nini. Venye tunasema hapa iko selon masources mbalimbali zenye tuliconsulter. Unapasha kwa kuna wengine vile venye unataka tu compléter, utuandikie mu commentaire. Unapasha kwa na ulizo, unapasha kwa na jina ingine yenye unataka tufafanue, utuandikie vile vile mu commentaire, na kumwisho usikose kupartager. Frère Achille, missionnaire combonien, shalom.